Tafakari neno lake. Nashukuru sana kwa program coordinators ambao wanaziratibisha program zote kwa vipindi mbalimbali kwa namna ambavyo zinakwenda. Mungu awabariki sana. Nitaimba wimbo mmoja alafu tuendelee na somo letu. Si kama utakuwa unaona vizuri, lakini hamna shida, tutajitahidi kusoma kwa sauti nzuri zaidi. Unasema at the midnight cry Jesus will come again. Katika usiku wa manane ndiko Yesu atakaporudi tena. Nimewahi kuimba huu wimbo mara kadhaa hivi na ninauimba tena kwa masaa haya kwa makusudi maalum.
Baba Mtakatifu, utuongoze leo tena katika somo hili. Nimeomba haya kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Jana tuliangalia somo lililokuwa linasemaje? Wanaokumbuka? Okay, leo tunaangalia utawala wa wema, utawala wa Mungu na shetani katika pambano. Utawala wa Mungu na shetani katika pambano linaloendelea. Nashukuru kwa wale watakaokuwa wakitufuatilia katika media Mahubiri TV na kwengine kwengine, niwakaribishe katika somo makini linalozungumzia utawala wa Mungu na shetani katika pambano. Unaweza ukaandika tunavyoendelea. Jana tuliangalia hali halisi ya pambano kati ya wema na ubaya, na tuliangalia Mungu yeye amejengwa au tabia yake inadhihirishwa katika mema anayowapatia wanadamu, katika wema. Wema wa Mungu unadhihirisha tabia yake mwenyewe, lakini ubaya, kwa sababu mahali paliko na ubaya, dhambi, uovu, hapo ndiko mahali anakotamani kutawala. Na Mungu katika tabia yake ya wema, kwa Mungu anafanya nini? Anatawala. Tuliangalia miili yetu ni hekalu. Sasa katika hekalu lako ni nani anayekaa, anayeishi? Je, ni Mungu au ni adui shetani? Unaweza kuamua nani aingie na aishi katika mwili wako kwa uchaguzi ya mambo makubwa mangapi? Mawili, wema au nini? Baya. Ndivyo tulivyoangalia jana. Waefeso 2 fungu la 10 nililiweka kama fungu kuu. Tutaendelea kazi yake, na tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mungu alimuumba mwanadamu atende matendo mema. Ndio maana tunapokumbwa na mabaya yanatupelekesha. Sikiliza, jana tuliangalia kwamba walipokula tunda, kikao mbinguni kinasema mwanadamu amekuwa kama mmoja wetu akijua nini mema, malizia na nini na mabaya. Mungu kwa asili anafahamu mema na anafahamu mabaya, na ubaya haumfanyi akawa tofauti na wema anaoutenda katikati ya maisha. Sisi wanadamu tuliumbwa katika upande wa kutenda mema. Unapoingia katika maisha yetu, dhambi, uovu, makosa yanapotambulishwa katika maisha yetu, katika miili yetu, miili yetu inabeba mizigo ya ziada na miili yetu inachoka, inachakazwa, kwa sababu hatukuumbwa kubeba ubaya, tuliumbwa kubeba vitu gani jamani? Wema. Tuliangalia jana mambo ya namna hiyo. Sasa ufalme wa Mungu na shetani husimamishwa katika ubaya na katika wema. Kidogo hatua chache. Zingatia, ufalme wa Mungu unaweza kusimamishwa katika ubaya au katika wa Mungu unasimamishwa katika wema, na ufalme wa shetani unasimamishwa katika ubaya, uovu, makosa na dhambi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 fungu la 8 na la 9. Inatuonya, inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa au waliopitia ndugu zenu walioko duniani, na sisi nasi inatupasa kuyapitia. Biblia inatuasa kwamba tumpinge adui yetu Shetani. Shetani anapokuja kwa mwanadamu, Shetani anapojaribu kumshambulia mwanadamu, zingatia hivi kwa yule anayeandika na kuomba, chukua point hiyo ya msingi. Hawezi mshambulia mwanadamu ghafla kabla hajamuingiza katika kuamini ubaya, uovu, dhambi, makosa in general.
Hawezi kupata nafasi ya kushambulia au kuingia na kutawala mahali ambako ubaya haujatangulia kwanza. Jana tuliangalia uweza na nguvu ya ujuzi wa wema na ubaya. Tuliangalia hayo yote. Wema ambao ni kazi ya Mungu. Zaburi 29 fungu la 8, Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Unaweza kupunguza echo kidogo. Unaweza kupunguza echo yake kidogo. Atawaongoza, atawafundisha yake. Wa wema na ubaya. Jana niliwaambia kwamba dunia hii shetani alipoiingiza katika ubaya, mpaka mawazo na akili ya kila mwanadamu ikawa ikiwaza na kufikiri na kutenda mabaya. Mungu anasema alighairi kwa nini amemuumba au amemfanya mwanadamu, na ilimpasa mwanadamu aangamizwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza hivi, jana niliwaambia kama ingelitokea katika dunia hii, Mungu alipotazama dunia hii asingemuona hata Nuhu, angefuta kizazi chote cha dunia hii, na huenda angeenda kuanza kuumba upya. Kwa nini? Ubaya unavyoenea zaidi, anavyozidi tuliangalia. Zingatia, wema huwakilisha tabia ya Mungu na ubaya huwakilisha tabia ya shetani. Nasoma katika kitabu cha Elimu ya Kweli sura ile ya 3 ukurasa wa 16 na 17. Inasema hivi: ingawa dunia ingegubikwa na laana, viumbe vilibaki kuwa kitabu cha kujifunza cha mwanadamu. Sasa viumbe havingeonyesha mema tu baada ya dhambi kuingia, kwani uovu ulikuwa umeenea kila mahali, ukiharibu nchi, bahari na hewa kwa mguso wake najisi. Kwa kadiri uovu unavyozidi kuenea, vinavyoanza kuathirika, anasema nchi, ishara ya kuona uovu ukienea, nchi inaharibika. Tabia za watu, mmomonyoko wa maadili unakuwa mkubwa, unaonyesha kwamba nchi hiyo imeharibika. Lakini pia bahari, unaona tsunami, unaona matukio ya baharini yanayoonyesha ajali mbaya na kuwaua watu wengi. Miji mingi inamezwa na bahari na maji yanayotoka huku na huku, kwa sababu ya uovu unaozidi kuenea. Hali ya hewa, wapendwa, kuna kitabu nilikuwa nikisoma kinasema kabla ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili, hali ya hewa itakuwa mbaya. Magonjwa yasambazayo kwa hewa yatakuwa ni mengi, na hewa haitakuwa rafiki tena kwa wanadamu. Wengi wataumwa kwa maradhi yanayotokana na hewa. Unapoona vitu hivyo ni ishara kwamba uovu umeenea. Jana tuligusa nikawaambia hivi, kabla mapepo na shetani hajaingia na kumtawala mtu, anahakikisha kwanza amepanda mbegu za ubaya mpaka mwili wako, akili yako izoee ubaya na kuufanya kuwa wema. Nitasoma fungu fulani hapa nimalizie hichi kitabu. Kinasema hivi: pale ambapo awali paliandikwa tabia ya Mungu, ujuzi wa wema. Tabia ya Mungu, ujuzi wa nini? Wa wema. Angalia sasa, palikuwa pameandikwa pia tabia ya shetani, ujuzi wa mabaya. Alipofanikiwa kumwangusha Adam na Hawa, wema na ubaya vimekuwa katika challenge, changamoto ya kucompete, kipi kinatangulia. Katika historia ya mwanadamu, katika nyakati tofauti, inaonekana kabisa kana kwamba ubaya unakwenda kuufunika wema, na imejitokeza hivyo sio mara moja au mara mbili. Ninakupa visa viwili au vitatu katika Biblia.
Unafahamu kisa cha Sodoma na Gomora na vile vijiji au miji iliyokuwa ikizunguka miji hiyo mikubwa miwili, kina Zoari na vile vingine vilikuwa vikizunguka mji wa Sodoma, Gomora, Zoari na vingine pale. Wale watu walipodumu kutenda ubaya mpaka ilifikia akili zao, yaani ule ubaya kwao ndio umekuwa haki yote ya kutenda na ndio umeitwa wema. Ukamtishia, ukatikisa mbingu, ilibidi malaika watumwe kuja kuangalia ni nini kinachoendelea. Israeli wanapotoka Misri, mataifa yanayowazunguka na waliokuwa wanakutana nayo, kwa sababu walizoea kutenda kama sehemu yao, kiu ya ubaya imekuwa ni part and parcel ya huyo mwanadamu. Ilibidi Mungu awaambie Israeli, haya mataifa yanayowazunguka uweni yote, uweni, chinjeni na usisaze, usiache chochote. Kwa nini? Ubaya unaonekana unakaribia kuufunika wema, na Mungu anaanza kufanya kazi ya wema katikati ya mawazo ya watu, katikati ya akili za watu, ili angalau the knowledge of God, wema Mungu ufahamike na wengi, kizazi kiokolewe. Lakini ubaya ulivyokuwa unaonekana, ilibidi wapunguzwe, wauawe, kwa sababu katika ubaya, kumbuka, mapepo na majini yanatawala. Tuliangalia somo hilo jana. Roho ya kuasi ambayo yeye mwenyewe aliikaribisha, huyo ni Hawa na Adamu, ilienea kwa wanyama. Nimesema ilienea kwa nani? Kwa wanyama. Hivyo si maisha tu ya mwanadamu, bali asili ya wanyama iliathirika, miti ya misituni iliathirika, nyasi za mashambani ziliathirika, hewa aliyovuta iliathirika. Vyote vilifundisha somo la ujuzi wa mabaya, vilikuwa vimeshaathirika tena. Ndio kwa historia jana nikawaambia kwamba hapo zamani, na nyinyi mmesikia visa kwamba wanapita kwenye mti mkubwa, wanasema tukipita kwenye huu mti tunasikia kuna watu wanaongea, au wanasema sijui mambo ya namna gani. Ni ushetani, of course, ni umizimu tu uliokuwa ukiendelea katika dunia hii, katika dunia hii. Wakorintho wa pili 2:11, kuna mahali naelekea. Korintho wa pili 2:11. Tunajua mbinu zake shetani. Hapa ndiko nilikokuwa nataka nifike. Tunapaswa kuzijua mbinu za nani? Za shetani anazozitumia kueneza ujuzi, the knowledge of evil, ujuzi wa ubaya katikati ya wanadamu. Kuna mahali ninaelekea wapendwa, nisikilize na unifuatilie kwa makini sana. Korintho wa pili 2:11 anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikara zake. Hatukosi kuzijua fikara zake. Labda kwa wale ambao wanakuja leo niseme hivi: shetani anapomjaribu mtu au anapomshambulia mtu kwa majaribu yake, tunakwenda kuangalia kitu fulani hapa sasa hivi. Akifanikiwa kukuondoa katika utii wa Mungu, Mungu asipoingilia kati na kukudumishia ulinzi, moyo wako ukapenda dhambi, ubaya, mpaka ukawa ndio unaona maisha ya kawaida, kiukweli mapepo yatakuingia tu na yatakuvaa. Siku moja nikiwa nasafiri, hichi kisa nimekisema mara kadhaa, nitakisema na hapa pia. Nikiwa Arusha nimepanda daladala, ninarudi nyumbani, nimetoka kanisani, akaingia jamaa mmoja pale maeneo ya Ngarenaro, wale wa maeneo ya Arusha wanaelewa. Alipoingia huyo rafiki, mkononi alikuwa ameshika taa ya sola. Taa ya sola. Na alipoingia akakaa siti ya mbele pale kwenye banselbana pale, ambao kwenye daladala zile unajua nakaa pale, anatazama abiria wote. Baadaye akasimama akasema, jamani, ninauza hii taa ya sola. Dukani ukienda utaipata kwa shilingi, nafikiri alikuwa anasema kama 30 40, lakini yeye anasema anaiuza kwa shilingi 10,000 tu. Akaongeza maneno na kusema kwamba hii taa nimempiga mjinga mmoja dukani pale Mzembe Mzembe. Mimi nauza bei ya hasara tu, hata sina faida.
Sina hasara nayo hii. Kuna jamaa nimemuibia mzembe mpumbavu. Yaani eti yeye ndio mjanja kwa sababu amemuibia mpumbavu. Na anavyojisifia vile alivyomtime akaikwapua ile taa, huyo mzembe na mpumbavu. Sasa yeye ndiye mjanja, mjuaji, yuko vizuri, yuko sawa. Anavyojisifia unaona kabisa katika moyo wake anaenjoy, anafurahia hayo maisha, na hiyo imekuwa sehemu ya maisha yake kabisa, na hana hatia inayompelekea kuwaza kwamba hichi unachokifanya ni kibaya na ni dhambi. Yeye kwake huo ubaya kwake umekuwa ni nini? Ni wema. Mzee mmoja mwenye hekima akamwambia, lakini kwani unafikiri ulichokifanya ni kizuri? Akasema, mzee, tunapambana kwenye maisha ya maisha ni kupambana. Na unapambanaje? Anasema unaangalia fursa iliyoko mbele yako, hiyo ndio riziki yako. Kwa hiyo ukiweka kamkoba kako vibaya, riziki yake. Kasimu kako kakikaa vibaya, riziki. Waleti yako imechungulia imekaa vibaya vibaya, ni riziki. Na moyoni anaona kabisa hii ni riziki halali. Wapendwa, naomba nisikilize namna hii. Ikiwa kuna dhambi unayoifurahia kwenye maisha yako mpaka husikii hatia tena, na nisikiliza vizuri eh? Kuna wale watu wanaojua kunywa pombe, sisemi vibaya, lakini naomba unisikilize. Kuna mtu anakunywa pombe, lakini moyoni akimaliza kunywa amelewa kabisa kabisa, anatembea anakwambia, rafiki, pombe ni mbaya, lakini amefanya nini? Amekunywa. Mimi nikimtazama huyu namwambia Mungu asante, kwa sababu hata katika ulevi wake anaufahamu kwamba hii kitu ni nini? Ni kibaya. Huyo namwambia Yesu, angalau Roho wako Mtakatifu bado anafanya kazi katika maisha yake. Ana akili ya utambuzi kwamba pombe ni mbaya, lakini ukutane na mtu ambaye moyoni mwake anaona haya ndiyo maisha na hakuna tena, amevuka viwango na anaingia katika anga za kutawaliwa na pepo wachafu. Wako watu ambao katika zinaa, yani ni kijana wa kiume, yeye kutembea na mabinti kwake ndio raha, na ukimkuta amekaa na washikaji, unamuona yule nishapiga, alafu sasa hivi namtafuta yule, akikaa sawa mimi natembea. Yaani yeye hayo maisha kwake anaona yuko sawa, haoni kwamba huo ni ubaya. Hata unapojaribu kumwambia, lakini hivi unafikiri unachokifanya ni sawa? Wewe kwenu umezaliwa peke yako, una dada wewe, dada yako akifanyiwa hayo unajisikiaje? Bwana, achana na hizo bwana. Yaani yeye kwake maisha ya anasa ameyakubali mpaka yamekuwa sehemu ya maisha yake na anaona ni wema. Kama umefikia hatua hiyo kwenye maisha yako, umejiandaa kutawaliwa na roho za mashetani, kwa sababu sauti ya Roho wa Mungu inaponyamaza, mwili wako hautakuwa tena hekalu la Roho Mtakatifu. Kweli litabaki kuwa hekalu, lakini safari hii ni la roho wachafu. Roho wachafu wataingia na kutawala. Wapendwa, ngoja nikwambie hivi, hakuna dhambi mapepo ambayo hayateki fursa, hayachukui fursa kuingia kutawala. Hata uongo unaofikiri ni mdogo, kuna mtu hawezi ishi bila kusema uongo, na maisha yake ya uongo na udanganyifu kwake ndio wema. Ameenjoy mpaka anaona kwamba haya ndio maisha mema. Yaani wema kwake umekuwa ubaya na ubaya umekuwa wema. Ukifikia stage hiyo, wewe unakuwa victim, wewe unakaa katika mawindo ya kushambuliwa na pepo wachafu. Kila dhambi, hata ikiwa ndogo, ulioifanya kuwa wema katika maisha yako, na ule wema ambao Mungu aliukusudia hauonekani tena, unaonekana huo ubaya katika maisha yako, wewe ni victim. Sasa shetani Biblia inatuambia katika Wakorintho tunapaswa kujua, tunajua. Anasema shetani asije akapata kukushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikara zake. Nataka niwaambie, unapaswa kuzijua fikara zake. Ana take advantage of the very small minor thing ambayo unafikiri kwenye maisha yako hakina maana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nimekutana nao, akikwambia maneno matatu, mawili ni ya uongo. Na ukimwambia bro, mbona wewe ni muongo sana, kwambia achana na mimi kunifuatilia, hayo ndo maisha yangu. Yaani maisha ya ujanja ujanja. Alafu anafikiri yuko salama. Unajua leo katika dunia hii wanadamu wengi wanatawaliwa na mapepo kwa kujua au kwa kutokufahamu, kwa sababu katika maisha yao wema umekuwa ubaya na ubaya umekuwa nini? Wema. Ukifikia stage hiyo, you are in danger, uko katika hatari. Kimbia kwa Yesu haraka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mbinu za shetani kueneza ubaya anazozitumia. Ya kwanza, unaweza ukaandika, anasema anamuigiza Mungu na wafuasi wake huigiza kama watumishi wa Mungu pia. Yeye mwenyewe alitaka kujifanya kuwa sawa na Mungu. Kwanza Mwanzo 3 fungu la 5, yeye anasema alimwambia Hawa kwamba utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Alimchochea Hawa kutaka kuwa kama nani? Mungu, si tu kwa kujua mema na mabaya, lakini zaidi the position of God was threatened. Alipokuwa akimjaribu mwanamke, anampatia nafasi anayostahili kuwa Mungu, kwamba na wewe uwe kama nani? Mungu, ili muwe sawa. Kiu ya shetani ni kumuigiza, ni kuwa kama Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 14:14 anasema nitafanana na yeye aliye wapi? Juu. Shetani anatamani kufanana na aliye juu. Zingatia, ukisoma Ufunuo 13 fungu la 4, shetani anakuja kama mpinga Kristo na kuabudiwa. Yaani yeye anajifananisha na Kristo huku ni mpinga Kristo na kutaka ibada ambayo ni stahiki ya Mungu. Usije ukasahau, wiki hii tutakwenda kidogo ndani. Yeye anadai ibada sawa na Mungu anavyodai. Pinga Kristo huyu. Wakorintho wa pili 11 fungu la 13 mpaka la 15 utakutana na mengine. Namba 2, hiyo ni njia ya kwanza anayoitumia, lakini sio hiyo namba moja hapo. Yeye sio tu kumuigiza Mungu na kutamani nafasi ya Mungu, lakini yeye hutumia watumishi. Wako watu wanaojifanya kuwa watumishi katika mambo ya dini, wakisema wanamtumikia Mungu, lakini they are agents. Wako watu watumishi wa Mungu aliye hai, Mungu anaowainua ili wamtumikie Mungu katika roho na kweli, na yeye shetani anasema na mimi nitainua wa kwangu. The counterfeit. Anataka kufanana na nani jamani? Na Mungu. Pointi namba 2 anasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Kazi yake ni kukanusha kila andiko, neno analolitoa Mungu. Yeye siku zote atapindisha kile Mungu anachosema kiko hivi, yeye atataka kukifanya kinyume nyume. Ni mkanushaji wa maneno anayoyasema nani? Mungu. Kwa nini ulimwengu huu umevurugwa kwa habari ya maadili, kwa habari ya mafundisho ya neno la Mungu? Kwa nini umevurugwa kiasi hichi? Kwa sababu yuko mkanushaji. Inategemea wewe unasikiliza sauti ipi, ya anayekanusha neno la Mungu au anayeliinua neno la Mungu katikati ya watu. Yeye ni muongo na ni baba wa muongo, a deceiver. Na katika yote anayoyafanya ni mwigizaji, ni muongo. Namba 3, shetani anapumbaza. Hii ndio tactics yake ya ajabu anayoitumia. Namba 3, shetani anapumbaza na kupofusha akili na fikra za watu. Hii njia anapenda kuitumia, hujawahi kuiona. Kupumbaza akili na fikra za watu. Anapumbazaje akili? Anatamani akukeep busy na chochote kile katika dunia hii isipokuwa kwa mambo ya Mungu tu. Siku zote katika maisha yako, hata wewe mwenyewe ukijikagua utakubaliana na mimi kwamba you don't have time. Huna muda na mambo ya Mungu. Hata maombi ya kwako wewe mwenyewe tu, maombi Kama umewahi kupiga magoti kuomba personal prayer, maombi yako binafsi, hata nusu saa, hata lisali moja, wewe unajua. Lakini vipi tukikaa kwenye vijiwe vya story? Zinanoga na haziishi. Katika udaku na umbea na ubuyu haziishaki. Story zinakuwa tamu, zinakuwa tamu. Lakini hata nyumbani kwenu wewe chunguza kabisa. Story zinakuwa tamu, watu wamechangamka. Ikishasikika sauti unasema jamani ni saa ya kuomba. Kila mtu utafikiri amemwagiwa maji, anakaa kwenye kochi namna hii, mwingine ndio analala kwenye kochi na ameachama huko anasinzia. Wimbo unaimbwa kwenye ibada. Ngoja wimbo umalizike tu na watu waseme tumemaliza ibada. Watu wanaanza kuchangamka tena. Wakisikia tangazo la ibada tu wako hoi. Keep busy. Hizi devices anazitumia sana kutu keep busy na usipate nafasi ya kulisoma neno la Mungu. Unaweza kusoma status za watu walioposti hata kama ni 100, utapitia moja moja, lakini siku hiyo hutasoma fungu hata moja la Biblia. Waweza pitia Facebook comments za walio comment katika picha yako. Hutapitia kitabu chenye neno la Mungu hata kimoja katika siku nzima. Keep busy. Tuachane na habari ya movies, tamthilia zinazotu keep busy. Anasema pumbaza akili zao, pendezesha dunia hii, leta vya kuvutia, leta maboresho mapya. Na nataka niwaambie wapendwa, hatuwezi kukimbizana na hii dunia. Kila siku yataibuka yaliyo mapya na yanayovutia kuliko ya jana, na anatamani akili zetu ziwe busy na kufocus na kukimbizana na hayo. Kila wakati unaangalia mambo fulani, fursa, yani kuna kitu kimetokea, kimetokea, unakimbizana navyo. Nasema hiyo ndio njia anayotumia kupumbaza akili za wanadamu until it is too late. Ana kibao ambacho akikugeuzia upande huu anakuambia you still have time, don't worry, you still have time. You still have time. Wewe endelea na mambo yako ya mengine mengine, you still have time. Lakini akikigeuza upande huu anakuambia it is too late, too late, too late. Umechelewa, umechelewa milele. Keep them busy. Pofusha akili zao, wasitafakari sana mambo ya Mungu, wadumu katika mambo ya dunia hii. Wakorintho wa pili 4:3 na 4 anasema Mungu wa ulimwengu huu amewapofusha fikara zao. Dunia hii wapendwa, jinsi mnavyoiona na vinavyopendeza na vinavyovutia, vingine ni mitego ya shetani. Kuna wanawake hapa na wanaume wakiingia kwenye magrupu ya fashion, atachunguza mkoba mpaka zipu yake ilivyokaa, atachunguza kakiatu mpaka. Lakini baada ya hapo mwambie haya yote uliyofanya ni sawa. Do you have time for God? Ikiwa katika maisha yako, listen to me, tangu uamke asubuhi mpaka unakwenda kitandani, ombi uliloomba ni Baba, unasemaga Bwana Yesu bariki chakula kilichoko mbele yangu kwa jina la Yesu, amina. Kama tangu uamke asubuhi hilo ombi ndilo uliloomba, wengine hata hapa hawaombi wakila. Siku inaisha ni sifuri, hana mahali alikowasiliana na Mungu. Wewe you are a victim. Na anafanya hivyo hivyo. Shetani, pointi namba 4 anasema hivi, shetani anafanya miujiza kuaminisha watu. Hii ni njia pia anayoipenda wapendwa. Ndio maana mimi huwa napenda kusema kwamba sio kila kitu cha kuamini katika dunia hii kama ni miujiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya changamoto za kimagonjwa na kiuchumi, wanapenda kuona mambo fulani yakitokea, na hawajui hata shetani ndiye mpenda kufanya miujiza, kwa sababu hana vitu halisi na miujiza yake yote ni bandia. Nimesemaje jamani? Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa The Truth About Angels. Namalizia na pointi kwa sababu muda wangu umeisha na I can't go further zaidi ya page hii iliyoko mbele yetu. Kile kitabu cha The Truth About Angels nilipokisoma kikafafanua mfano ule wa Yesu, Musa alipokwenda mbele ya Farao na fimbo, alipoitupa chini fimbo ikageuka ikawa nani? Nyoka. Sasa Si akaita wachawi na wenye hekima wa Misri wakaja na wenyewe kutupa fimbo zao. Wewe unafahamu kile kisa, walipotupa fimbo zikawa nini? Nyoka. Kile kitabu kinaandika namna hii, kinasema yale yalikuwa ni mazingaombwe. Ni sawa na nyie mlivyowahi kuona mazingaombwe. Nakumbuka alichukua mawe na makaratasi akaweka kwenye mfuko akapuliza puliza akatikisa. Alipofanya namna hii zikaanza kuanguka bagia, tukiwa shule ya msingi. Kila mmoja anakimbilia kudaka bagia za dengu. Kwani nyie hamjawahi kuona kwenye mazingaombwe anaweka makaratasi zinatoka noti? Si ni sawa? Sasa ni kweli zimekuwa noti. Anasema yale aliyoyafanya wale wachawi ilikuwa ni mazingaombwe. Zile fimbo hazikugeuka zikawa nyoka kweli kweli, japo watu walitazamishwa mazingaombwe na kuonekana kana kwamba zile fimbo zimekuwa nyoka, kwa sababu shetani hajawahi kufanya muujiza wowote halisi, ni muigizaji. He is a deceiver. Muujiza anayeweza kufanya ni nani? Ni Mungu. Ndio maana hata katika madhehebu haya yanayoonyeshana uponyaji mwingi na vitu vingi vinavyofanyika, unaona akija hapa mbele anajifanya alikuwa ni kiwete, lakini akitoka ukikutana naye nje kule anatembea. Wale waliokuwa wagonjwa halisi, nilikuwa nafuatilia documentary fulani ya mtu mmoja aliyekuwa anaongea juu ya habari ya hii New Age movement, the mega churches, makanisa haya mega churches haya. Anasema alipotokea mtu mgonjwa kabisa ambaye haigizi, palikuwa na mashemasi wametangulia mbele, wanakagua nani anayekwenda kuombewa, na wakiona huyu ni mgonjwa kabisa wanamzuia haendi, wanamwambia you don't have an appointment today on the pulpit hapa. Na yule bwana kamera alikuwa makini kabisa, anazoom, anaona huyu jamaa anazuiwa na anapambana, anamshika kwa nguvu, toa nje, kwa sababu wanaokwenda mbele ya mimbari wameandaliwa. Ni mwigizaji, miujiza. Shetani anawajaribu watu watende dhambi kwa kukosa utii kwa kile alichokisema Mungu. Kesho nitaendelea na hapa. Hizi njia anazitumia sana kutafuta nafasi ya kuingia na kutawala katika ufahamu wa mtu. Mapepo na majini yanapofanikiwa kumgeuza mtu katika njia hizi mpaka akili yako ikatazama ubaya kuwa ndio wema. Nikutana na kijana mmoja anajisifia kufanya masturbation na anajitangaza na kwambia mzee, mimi sioi mwanamke wa nini? Namaliza shida zangu kule kule. Sasa unaambia kwani huoni hilo jambo ni baya? Anakwambia hakuna jambo zuri duniani kama hilo. Yule bwana baada ya muda kiukweli alivamiwa na mapepo kabisa, demons wakaingia katika maisha yake. Siku zote shika hili leo, siku ubongo wako utakapogeuzwa mawazo, mambo maovu, dhambi, uovu, ukayaona ndio mema unayostahili kuyatenda na huna hatia ndani ya moyo wako, mapepo na majini yataingia kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaendelea kwa sababu muda wangu umeisha. Tutaendelea hapa ambako tumeishia. Mungu na awabariki sana. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, umetufahamisha hatari zilizoko mbele yetu katikati ya ulimwengu uliojaa changamoto. Wema na ubaya u mbele ya kila mwanadamu awaye yote kila itwapo leo. Ikiwa katikati ya mawazo ya mtu fulani aliyeko hapa amepanga ubaya, amekusudia ubaya, na hata akisikia sauti yako hatasikia wala kuogopa, ninakuomba ukamrehemu. Ondoa roho hiyo, kwa sababu itampelekea mauti na uangamivu. Roho wako Mtakatifu anayejua kusihi asiache kusihi katikati ya maisha ya kila mmoja wetu, ili wema wako ukatawale katikati ya maisha yetu Bwana. Mioyo yetu ikatawaliwe na wema, mawazo yetu yakatawaliwe na wema, matendo yetu yakakusudiwe mema. Tu wanadamu wadhaifu, hata tuyatendayo si mema. Kristo tuwezeshe, ili kwa kutuwezesha huko ukaonekane ndani yetu. Nimeomba haya katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu na awabariki sana.